Na conqueror, Asubaya. I'm a new creation. I'm a brand new one. You are the brand new one.
Wewe ni mpya,
All things has passed away.
yote yamepita.
How many people they are ready to recover tonight?
Ni watu wangapi wako tayari kurejesha
That thing has been pushing you for years.
kile ambacho kimekuwa kikusukumia kwa miaka?
That poverty that has pushed you to an end.
Umaskini huu ambao umekuwa ukikusukumia kuisha, na Bwana akakusababisha ukarejeshe.
Tonight may God make you to recover. Lord, let them recover tonight.
Bwana ukasababisha warejeshe leo,
Let them recover from every suffering.
wakarejesha kutoka na kile kushushika,
Let them recover from every disappointment.
wakarejesha na kutoka na kile kuangushwa chini,
Every distressing moment, Lord.
kila kitu ambacho kinazuia mawazo yao,
Let them recover.
Bwana na wakarejesha.
Shakana mama yanda. You can recover.
Unaweza rejesha.
2 years ago,
Miaka miwili iliyopita
nobody could admire me in my family.
hakuna yule ambaye angetamani jamii yao.
And let me tell you something.
Na wacha nikwambie kitu,
Nothing comes on a silver platter.
hakuna kile ambacho kinakuja kwa sahani ya dhahabu.
The day I began to preach in the church,
Siku ambayo alianza kuhubiri kanisani,
even though I was anointed,
hata kama alikuwa amepakwa mafuta,
people, they began to reject me.
watu wakaanza kumchukia.
You know one thing?
Wajua nini?
They told me one day, even if you are an evangelist, you always got a crush.
Wakamwambia siku moja, hata kama wewe ni mwinjilisti, wewe haujui kuvaa,
You always wear a yellow shirt and a black trouser.
wewe unavaa viatu vya white na t-shirt ya yellow,
And you don't change your tie every Sunday.
na wewe haubadilishi tai yako kila Jumapili, wewe haufai kuwa mhubiri.
You don't deserve to be a preacher. That was not enough.
Hiyo haikutosha.
They went to the office of Apostle Charles Ng'ong'o.
Wakaenenda kwenye ofisi ya mtume, wakaanza kumsengenya,
They began to gossip me. They would begin to say against me.
wangeweza kusema kinyume na yeye.
Even one day, Apostle came and told me, I've been told your ways they are not right now.
Hata siku moja mtume akamwambia, akasema ya kwamba wewe wakati wako sio sasa, njia zako haziendi sawa.
Njia zako haziendi mzuri. Things they began to turn.
Aha, mambo yakaanza kugeuka.
I had no any choice.
Hakuwa na wazo lingine,
I arose from there.
akainuka tangia hapo,
I went outside.
akaondoka mle kanisani.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu,
People, they might reject you in your home place.
watu huenda wakakukataa nyumbani, maana mahali Bwana atakupeleka atakusababisha urejeshe.
But wherever God shall take you, He will enable you to recover. Kila mtu tu akaanza tu kuongea kinyume, mimi vitu sielewi. Amen.